E bwana, dunia imeanza kuchangamka tena. Vita ya tatu ya dunia tunaweza kusema haikwepeki. Sikiliza kauli ya mkuu wa kamati ya kijeshi ya NATO Bwana Rob Bauer ambaye amezungumza maneno haya. Anasema lazima sasa tujaze hisa za silaha ambazo zinatumika ambazo pia zimepungua. Pia ni lazima tuweke zaidi katika mifumo ya ulinzi wa anga na mashambulizi ya usahihi. Huu ni mjadala mpya katika muungano wa NATO na ninayo furaha kwamba sasa tunabadilisha mawazo yetu kuhusu wazo kwamba sisi ni muungano wa ulinzi na tutakaa na kusubiri kushambuliwa na ndipo tuweze kujibu. Ingekuwa busara sio kusubiri, lakini kulenga mifumo ya mashambulizi nchini Urusi katika tukio ambalo Urusi itatushambulia. Mchanganyiko wa maonyo ya usahihi wa juu ni muhimu ambayo inapaswa kuzima mifumo ambayo itatumika dhidi yetu na lazima tuipige kwanza kabla haijatupiga. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na mkuu wa kamati ya kijeshi ya NATO, anafahamika Bwana Rob Bauer. Kauli hii inaonyesha kwamba NATO sasa wenyewe wanasema wako tayari kupambana moja kwa moja na serikali ya Urusi. Komenti yako ni muhimu sana baada ya kauli hii ambayo imezungumzwa na NATO. Ndiyo maana zamani sana tuliongea tukasema Urusi haipigani na Ukraini, bali Urusi inapigana na mataifa yote wanachama wa NATO, yote wanachama wa Umoja wa Ulaya na mataifa mengine ambayo yanapambana na serikali ya Urusi yakiongozwa na kaka yao mkubwa kiranja Marekani. Tupate breki kabla tukasikie kauli nyingine za wababe wa kivita duniani. Yaani ni shida, watu hawataki tena mchezo na Marekani, wanasema liwalo na liwe. Kama una changamoto ya gari lako kuonekana kama la kizamani wakati ni la kisasa kwa sababu rangi imeharibika au umeichoka rangi ya gari lako unahitaji kuibadilisha, au bampa ya gari yako imekatika na unahitaji kuiunga kwa kutumia flybar, au unataka gari yako ioshwe vizuri ikae mkao wa kuondoka, basi piga sasa simu namba 0764 043 854. Wasiliane na Bwana Abu Gereji, mtu bingwa kabisa katika shughuli hizo, anafanya kazi popote pale nchini. Kikubwa makubaliano na uaminifu wa kutosha. Sasa tuanze kuvitafuna vigongo vya leo. Urusi na Irani zimekamilisha mpango wa kuondoa dola katika benki kuu. Nchi hizi mbili zimehamia au zimeondoka kabisa katika kufanya biashara kwa kutumia dola ya Marekani, na hivi sasa wameanza kutumia sarafu zao za kitaifa, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na benki. Urusi na Irani zimeachana na matumizi ya dola ya Marekani katika biashara ya nchi mbili na kuhamisha sarafu zao za kitaifa, kauli ambayo imetolewa na gavana wa benki kuu ya Irani CBI Mohammad Reza Falzini, kwa mujibu wa ripoti ambazo zimetolewa. Mkuu huyo wa CBI amesema hayo katika kongamano la 11 la mifumo ya kisasa ya benki ya malipo mjini Teherani, ambapo amesema hatua hiyo ni sehemu ya mpango wa kukabiliana na vikwazo visivyo vya haki ambavyo vimetolewa na nchi za Magharibi. Tumeingia mkataba wa sarafu na Urusi na kuachana na matumizi ya dola. Sasa tunafanya biashara ya rubles pamoja na rial peke yake, alisikika Falzini akizungumza. Pia amefichua kwamba mamlaka za fedha za mataifa hayo mawili zimekubaliana juu ya kiwango cha ubadilishanaji ambacho kitatumika kwa ajili ya shughuli za biashara ya nje. Irani na Urusi zote zipo katika chini ya vikwazo vikali vya Marekani, lakini zilitangaza mara kwa mara kuanza kwa mipango ya kutumia sarafu zao za kitaifa badala ya kutumia sarafu za Marekani ambazo wamezitumia kipindi kirefu zaidi. Disemba iliyopita walikamilisha makubaliano ya biashara ya rubo pamoja na rial. Kama sehemu ya mpango huo, benki na wafanyabiashara hivi sasa wanaruhusiwa kutumia mifumo mbadala ya kifedha na benki kama vile mifumo isiyo ya Swift ya kutuma ujumbe wa pesa. Mapema mwezi huu Falzini alizungumza kwamba Moscow na Teherani zilikuwa zimekamilisha rasmi mfumo yao ya malipo ya kitaifa ambayo itawaruhusu wasafiri kutoka nchi hizo mbili kutumia kadi zao za benki za ndani kwa manunuzi nchini Iran au Urusi. Hatimaye Teherani Imeanza kutumia mifumo ya malipo ya Mir ya Urusi kwa kuwa tayari wameshaingia maelewano na washirika wengine wa kimataifa. Tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, mkuu wa CBI alisifu uhusiano kati ya Mir ya Urusi pamoja na mifumo ya benki ya Shetab ya pale Irani kama mafanikio mengine ya kuendeleza mwingiliano wa kibenki. Yaani hiyo Mir inasimama kwa ajili ya kufanya transaction au kufanya biashara ya kimataifa pale Urusi, na hiyo Shetab inatumika kwa ajili ya kufanya transaction au miamala ya kimataifa kutoka pale Irani. Moscow na Teheran zimeimarisha uhusiano mbele ya vikwazo vya Magharibi na kuimarisha ushirikiano wa kibiashara pamoja na kifedha. Kremlin ilisema mnamo Oktoba mwaka 2024 kwamba kiwango cha biashara baina ya mataifa hayo kimekuwa kwa asilimia 12.4 katika miezi 8 ya kwanza ya mwaka huu peke yake, baada ya kufikia zaidi ya dola bilioni 4 mnamo mwaka 2023. Kwa mujibu wa Farzin, Jamhuri ya Kiislamu pia imekuwa ikifanya juhudi za kuimarisha biashara na ushirikiano ndani ya jumuiya ya kiuchumi ya BRICS. Mnamo Januari, Irani ilijiunga rasmi na kundi hilo ambapo awali lilikuwa na Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini pamoja na Misri, Ethiopia na Falme za Kiarabu. Kwa hiyo ule mpango wa kuiteketeza kabisa ile dola ya Marekani kwa hivi sasa tunaona tayari umefikiwa katika kiwango cha juu kabisa ambacho si wa magharibi ambao wanatamani sana kusikia habari hiyo, lakini huu ni mwanzo wa mwisho wa matumizi ya dola ya Marekani kwa maana ya de-dollarization. Na hii ina tafsiri gani katika biashara za kimataifa? Mataifa mengi sana yatasubiri kuona Urusi pamoja na Iran mafanikio yao. Wakigundua kwamba mafanikio yao yameonekana ni makubwa, hakuna changamoto zozote za kiuchumi, basi nao wanaweza wakaruhusu sasa kuanza kutumia fedha zao kwa ajili ya kufanya biashara za kimataifa na kuachana na habari ya matumizi ya fedha ya Marekani. Tukiondoka katika ripoti hiyo, bado tunaendelea kusikia kauli za wababe wa kivita. Hati ya kukamatwa kwa NETANYAHU haitoshi, bali anahitaji hukumu ya kunyongwa hadi kufa. Sio kauli ambayo imezungumzwa nami, bali ni kauli ya kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu pale Iran, Ayatollah Said Ali Khamenei. Amesema hati za kukamatwa ambazo zimetolewa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU na waziri wa zamani wa vita Yoav Gallant hazitoshi. Badala yake wawili hao wanapaswa kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kufanya jinai mbaya ambazo wametenda dhidi ya ubinadamu. Ayatollah Khamenei amesema hayo katika mkutano wake na maelfu ya vikosi vya kujitolea vya Basij, huku mamilioni ya wananchi wengine wakitazama taarifa hiyo moja kwa moja kwenye television. Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu amekosoa hatua za utawala wa Kizayuni huko Palestina pamoja na Lebanon, akisema Wazayuni ni wapumbavu, wanafikiri kwamba kwa kubomoa nyumba za watu, hospitali na mahali ambapo watu wamekuwa wakikusanyika kwa maana ya makanisani, wao ndio washindi. Hili halina ukweli wowote. Ulimwengu unafikiria jambo hili kwamba haliko hivyo. Amesisitiza kwamba adui hana na atafanya hivyo asishinde Gaza na kule Lebanon licha ya uhalifu wake mkubwa wa kivita. Kiongozi huyo alisema waranti ya kukamatwa ambayo imetolewa kwa NETANYAHU haitoshi na kifo inatakiwa kuwa ndio hukumu pekee inayoweza kutolewa kwa ajili ya viongozi hawa wahalifu wa utawala wa Kizayuni. Ayatollah Khamenei alimuona mzayuni mhalifu ambaye amefanya uhalifu katika serikali ya Gaza na kule Lebanon kuwa wao wanatakiwa wahakikishe kwamba wanahukumiwa, lakini watu ambao wanafanya kazi kule Lebanon pamoja na Gaza hawatakiwi kurudi nyuma hata kidogo, kwa sababu kurudi nyuma kutafanya uimarishaji wa upinzani, akiongeza kwamba vijana jasiri wa Palestina na wa Lebanon bila kujali hadhi yao ya kijamii au kushiriki katika mapigano kujikuta chini ya zile bombardment na tishio la kifo. Kwa hivyo wanaona lazima mbadala ni kupigana pamoja na kupinga mipango ambayo inafanywa na Israel. Kwa wajinga wahalifu ni kweli, bila kujua kwamba ambacho wanakifanya ni ujinga mtupu. Amesisitiza kwamba upanuzi wa Resistance Front ni hitaji ambalo haliwezi kukiukwa kabisa, akisisitiza juu ya hata hivyo kwamba wao wanahitaji kuhakikisha kwamba wanakabiliana na serikali ya kule Israel. Kwenye mwendelezo wa taarifa yake, kiongozi huyu Ayatollah Khamenei amesema kunyimwa uwezo na mataifa ambako kumefanya kuonekana kwamba watu wanadhalilishwa kwa muda mrefu zaidi. Hii inaonyesha sera za utawala wa Kizayuni. Anasema kwa mujibu wa aya za Qur'ani, Firauni aliwadharau na kuwadhalilisha watu wake ili kuhakikisha utii wao. Hata hivyo, Farao alikuwa mtukufu kuliko watawala wa sasa wa Marekani na Ulaya, maana sio wao tu ambao wanadhalilisha watu wao wenyewe, lakini wao pia wanadharau mataifa mengine ili kupora rasilimali kwa maslahi yao. Ayatollah Khamenei anataja mawakala wa ndani wa ubeberu kuwa ni nyongeza kwa mashinikizo ya nje na vita vya kisaikolojia vya mdhalimu. Anasema kama walivyofanya wakati wa kutaifisha sekta ya mafuta, mawakala hawa kwa maelewano na mabwana zao wanakanusha historia ya utambulisho na uwezo wa taifa kuwasafishia njia wakandamizaji. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Ayatollah, ambapo kiongozi huyu amesisitiza kwamba mjumbe wa Basiji akiwa na imani na lengo lao la kusimamisha jamii ya Kiislamu na ustaarabu wa kutekeleza uadilifu, anasonga mbele bila kuogopa kifo na kwa matamanio ya kuuawa ushahidi. Ni kutokana na sifa hizo ndiyo maana Basiji wa Irani wana hakika kwamba hatimaye watauondoa utawala wa Kizayuni siku moja. Ayatollah Khamenei amehitimisha matamshi yake kwa kueleza kuwa mwamko wa mipango ambayo Marekani inao kwa nchi za eneo na kusimama kidete dhidi yao ni moja ya mambo ambayo yanaimarisha Basiji katika uga wa siasa. Mazingira bora kwa Marekani kulinda maslahi yake katika kanda inahusisha kuanzishwa kwa udhalimu na udikteta au machafuko na machafuko katika nchi. Hali yoyote kati ya hizi mbili zinatokea nchini ni adui. Basiji lazima wasimame dhidi ya adui. Ifahamike, kauli ya Ayatollah Khamenei inakuja siku chache baada ya majaji wa mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC mjini The Hague nchini Uholanzi kutoa hati za kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin NETANYAHU, waziri wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant pamoja na kiongozi wa kijeshi wa Hamas. Wamesema viongozi wa pande mbili ambazo zinapigana huko Gaza wamefanya uhalifu wa kivita. Majaji hao wanasema ofisi ya wanasheria wa ICC imeona sababu za msingi za kuamini kuwa NETANYAHU na Gallant wana kesi ya jinai ya kujibu kwa vitendo vyao. Wanawatuhumu wawili hao kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa kutumia njaa kama mbinu ya kivita. Hati ya kukamatwa kwa kiongozi wa kijeshi wa Hamas Mohamed Deif inasema pia kuwa ana hatia ya uhalifu wa kivita. Majaji hao wanasema anawajibika kwa makosa ya utesaji, ubakaji pamoja na utekaji nyara. Deif anaripotiwa kuuawa na vikosi vya Israel mwezi Julai mwaka huu, lakini mahakama hiyo imesema haipo kwenye nafasi ya kubaini ukweli juu ya taarifa ya kifo chake. Hati hizo za kukamatwa kwa watu hao huenda zikakwamisha kwa kiasi kikubwa juhudi za NETANYAHU kwenye masuala ya kidiplomasia. Jumla ya nchi na maeneo 124 ambao ni wanachama mahakama hiyo na wote wanawajibika kumkamata mtuhumiwa ndani ya mipaka yao. Hata hivyo, Israel, mshirika wake mkubwa wa kidiplomasia ambaye kwa hivi sasa ni Marekani, sio mwanachama katika mahakama hiyo, lakini ndio hivyo, washikaji wameambiwa wakamatwe, na bwana Ayatollah Khamenei yeye anasema sio kukamatwa tu, bali wanatakiwa kunyongelewa mbali kwa sababu ametekeleza matukio ya kigaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.